Ametutuma kwa ajili yao.
Tumete kwondũ wasu.
Ala matesĩ Mũtangĩĩi.
Yes.
Wamekuwa vichwa ngumu.
Methĩtwe syongo.
Yesu ametutuma tukuje kufufua wale walikufa ndani ya Kristo. Ala makwie nthĩnĩ wa Mũtangĩĩi. Yesu ametumana kwa msichana ambaye aliokoka na mambo ya dunia ikamshika mateka. Kaburi yao inafunguka usiku wa leo. Kaburi ya hao inafunguliwa na Bwana. Haijalishi nini kilikufanya ukufe, kaburi yako inafunguliwa na Yesu usiku wa leo.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Moko maseo.
Alepakara salaba. Lekete parata. Salepakayanta. Kuna mwanaume ambaye yuko slaughter.
Kwĩna mũndũũme E vaa slaughter.
Easya miaka mĩna.
Anajua miaka.
Nathaitha kanisa nĩũya.
Haya.
Nĩ mũtumĩa wa kanisa.
Nikiwa mzee wa kanisa.
Nĩmũtangĩĩe.
Nikiwa nimeokoka.
Lakini no kwondũ wa kamungulutu na tũũkĩ.
Kwa ajili ya pombe.
Navalũka.
Nikaanguka.
Maandĩko measya atĩ.
Nasema.
Tũvulĩ twa ala makwĩte me nthĩnĩ ya Yesu Zilifunguka Na wakapata uzima.
Kaburi ndani ya Yesu. Zinafunguliwa.
Hii ni ibada ya revival. Hii ni ibada ya kurejesha, ibada ya kurudisha waliokufa. Kaburi zao zinafufuka. Wekiangwa nesa na kwondũ wa kĩtindo wambĩĩe kũtũmi kwĩkĩa ngũa naĩ kwondũ wa mĩkalĩle ya thayũ, kwondũ wa starehe, maisha ikaharibika.
Maisha
Wĩsĩ maũndũ mathũkĩie va, lakini Yesu ameleta suluhisho.
Yesu nĩwaetie ũsũngĩo.
Yesu ameleta suluhisho.
Yesu nĩwetie ũvonosyo.
Yesu ameleta suluhisho.
Aetie ũvonosyo.
Yesu ameleta suluhisho.
Aetie ũvonosyo.
Wakata parata.
Ai.
Nimekuwa nikitafakari juu ya ikawa siku hapa. Nikasema, hawa walikuwa na maono ya kufungua mahali pa kuoshea magari, lakini sisi wateule wa Bwana tumekuja kufungua mahali pa watu kuoshea dhambi kwa jina la Yesu. Tumekuja kufungua
Vandu vandu.
Nũndũ nthakame ya Yesu yĩ vaa.
Haleluya.
Nthakame ya Yesu yĩ vaa.
Damu ya Yesu.
Ioshe watu dhambi. Yohana anasema, mimi ninawabatiza kwa maji, lakini kuna yule ajaye ambaye ni mkubwa kuliko mimi. Huyo atawabatiza kwa Roho Na moto.
Kwa Veva.
Yesu amekuja kuinua car wash yake hapa.
Oka kũkĩlya car wash vano.
Kĩndũ kĩa mũndũ.
Kĩo kĩa mũndũ.
We Yesu oka ũvingũa vandũ va ũthambĩsya andũ.
Yesu amekuja kufungua mahali pa kuoshea.
Dhambi za wanadamu zinaoshewa hapa.
Maisha andũ sithambĩswa vaa.
Eka vaya mathambye mota.
Akasuma dhambi
Na ithyĩ twĩthambĩsya andũ vaa.
Sisi tunaosha watu.
Eka aya mathambye mĩtokaa.
Wacha waoshe.
Sisi tuko hapa tuoshe dhambi za wasichana, dhambi za kina mama, Ala matwĩtwe.
Maisha yetu. Maisha ya mama. Yes.
Dhambi zao zinaoshewa na Yesu hapa.
Maisha. Ni Yesu.
Maana Yesu ako hapa.
Yesu.
Kuna kisima cha damu ya Yesu.
Vena kĩthima kya nthakame Ya Yesu.
Kisima cha damu ya Yesu.
Kĩthima kya nthakame Ya Yesu.
Kĩthima kyothesyo kĩ vaa slaughter.
Kĩ vano.
Slaughter watu wakichinja, damu ya ng'ombe inamwagika.
Andũ ma Nthakame ya ng'ombe.
Sisi tumekuja kuleta Yesu.
Twoka kweta Yesu.
Damu yake inamwagika hapa.
Yake ĩtĩka vaa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Yesu moko maseo.
Kijito cha utakaso ni damu. Wale ambao mmekaa chini hamjazeeka. Kama hauko mgonjwa, just stand up. Kama wewe ni mgonjwa, ukuje uombewe. Sharaprakayantata. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo nafsi kubwa, na kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo nafsi.
Bwana, na kwa hiyo nimepata utakaso. Yesu amekujia kufungua kisima hapa.
Yesu oka kumakubingwa
Oka kwinza kithima cha nthakame yake va.
kuja kuchimba kisima cha
W'onthe ũla ũkoka onethe umande sya nza atakuja kupona.
yeyote atakaye kuja akokoboa.
Maandiko measya kisima ya Yesu, kunywa maji ya hicho kisima hataona kiu tena.
Biblia inasema kisima cha Yesu uloka kiw'ũ ndakew'a
Onethethĩtwe na woni wa miaka 100, woni wake ũkaminwa na ĩsaa yĩmwe na ndatĩka ĩmwe.
kama yake itaisha na amekuwa na kiu ya dunia, woni wake ukathela.
Ethĩĩtwe na woni wa syĩndũ sya nthĩ, kiu yake itakamilishwa. Naondoka kutembea nuruni za mbingu, na moyo safi kabisa, kufa kwa baragumu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Shadabakatalababa. Inua mikono yako, ambia Bwana atakase maeneo haya, atakase vijana wa maeneo haya. Hii ni maeneo ambayo kile ambacho kilikufa, Yesu anaenda kukileta tena katika uhai kwa jina la Yesu. Kile ambacho kilikufa, wanafunzi ambao waliacha masomo, Yesu anaenda kuwarejesha. Vijana ambao waliacha kanisa, Yesu anaenda kuwarejesha. Wachungaji ambao waliacha kuhudumu, Yesu anaenda kuwarejesha kwa jina la Yesu. Ala makwie me nthĩnĩ wa Yesu. Maandĩko measya atĩ, tũvulĩ twoo nĩtwavingũkie, tũvulĩ twoo nĩtwavingũkie. Maana hiyo ndio Yesu kwanza alikuja kufanya. Masikiti parakata. Makaburi ya watu wa slaughter, Yesu anaenda kufungua. Makaburi ya watu wa slaughter hayatakaa pale tena. Yesu ako hapa afungue. Yesu ako hapa afungue makaburi ya watu wa slaughter. Yesu yuko hapa afungue makaburi yao. Kilichokufa, Yesu yuko hapa, kitachipuka tena. Mahali palipo uwepo wa Bwana hakuna kitu cha kukaa kikiwa katika kaburi. Vijana waliokufa wakiwa ndani ya Kristo, Yesu anaenda kuwafufua. Kina mama ambao walikufa wakiwa ndani ya Kristo, Yesu yuko hapa, anaenda kuwafufua kwa jina la Yesu. Biashara ambazo zilifungwa, lakini mwenyewe alikuwa anajua Yesu, inaenda kufunguliwa tena. Ibalakata prakayanteleba. Maandiko yanasema wakati Yesu alifufuka,
Yĩla Yesũ wathayũũkie,
jiwe lililofunika kaburi lake,
ĩvia yĩla yavingĩte kevũli kake,
aprukata, na wacha jiwe,
ekana na ĩvia,
maaskari waliokuwa wanailinda kaburi ya Yesu.
Asikalĩ ala masiĩaa.
Nataka kukuambia kitu moja, mtu wa slaughter, utatoka hapa ukiwa na surprise ya Yesu.
Uma vaa wĩna surprise ya Asikalĩ ala
Maaskari waliotumwa mewe Ngai mũkasunge kavulĩ ka Yesu, nĩ kenda amanyĩw'a make maikoke kũya mwĩĩ wake.
maĩ masunge, Wanafunzi wake
Endeni mkaweke ulinzi wa kutosha. Wakaenda wakaangalia usiku na mchana, lakini kuangalia kwao hakukuzuilia Yesu kufufuka. Lakini kuangalia kwao hakukuzuilia Yesu kufufuka. Jiwe walioweka, hata kama ni ya kilo ngapi, haikuzuilia Yesu kufufuka. Kĩla kyaandĩkĩtwe kana Yesũ akathayũũka ĩtina wa mĩthenya ĩtatũ kĩyasiĩwa nĩ ĩvia.
Lazima na asikale. Siku ya Yesu ilipofika, kilichoandikwa kilikuja kutimia. Siku ya Yesu ya kutoka kwa kaburi, kilichoandikwa kilitimia. Masekete, kufufuka kwako hakutazuiliwa na wachawi na waganga, hakutazuiliwa na washirikina. As long as Yesu ametumana slaughter, siku yako ni leo, siku yako ni leo, siku yako ni leo, siku yako ni leo. Muthenya waku no mũthĩ wa kũthayũka.
Kufufuka. Ai.
Kata pakata. Maskari wakalinda kaburi ya Yesu.
Asikari masia kebuli ka Yesu.
Asikari makwete mikuki, makwete mikuki, makwete silaha, Talao imasunga kwa kunukazelene.
wakiwa wameshika doria, wakiwa wameshika doria, makwete mĩio.
Askari makwete bunduki, wamejihami vizuri, Yesu asifufuke.
wakiwa wameshika, Yesu na
Lakini hiyo haikuzuilia, hiyo haikuzuilia.
Kiasi.
Ona mapinga na mapinza mboi na malondu na mapinza mang'oi nikenda ndũkatha Thakame ya Yesu yĩva kila kĩandĩkĩtwe lazima kitimie.
Yes. Yes.
Kilichoandikwa kuhusu kufufuka kwako lazima kitimie. Kilichoandikwa kuhusu kufufuka kwako lazima kitimie.
Ai. Hey.
Shetepeketeketeketa lapakatarabakata. Haijalishi walioajiriwa ili wazuilia kufufuka kwako, maana nilikuja kugundua hata kuzimu inaajiri watu ili waweke ulinzi ili usiendelee.
Yuma kanyala maandiko asiye kuthayũka Tondo no kioma ona kuya wimo
Leo hii, wacha nikwambie mtu wa slaughter, Yesu alipofufuka, au maaskari wanaonekana wakiulizana, tutaenda kusema nini? Tutaenda kusema nini? Kunaandikitwe, nenda ukwia mundu wa slaughter, yakume ũthiũ wia nũndũ wĩa wone wathela. Kuna watu ambao barua yao inaisha leo, maana wameajiriwa na kuzimu wazuilie maisha yako. Nikuya kwa siata wĩa wone wathela.
Kazi yao imeisha.
Inua mikono yako, maana kazi ya wachawi inaisha. Maaskari walioajiriwa wazuilie kazi yako, wafunge biashara yako, kazi yao. We fire them now. We fire them now. In the name of Jesus.
Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Hebu kisha Mungu asilota.
Sikiza mtu hapa.
Ukiamini hii habari ya Yesu,
Wekiyobo wa Yesu.
kuna watu ambao mekalite balama twebo
Pena ndwala wamekaa mahali ambapo sio
wameajiriwa na ufalme wa giza
maandikĩtwo na ũsumbĩ wa ũimũ
ili watoto wako wakae katika mateka,
nĩ kenda ciana ciaku cikale ũkombo
ili mume wako akae kwa mateka, ili masomo yako yashikwe mateka.
mũtumia waku ekale ũkombo Kisomo chaku kikale ũkombo.
Lakini anayeamini habari ya kufufuka kwa Yesu, hao walioajiriwa na ufalme wa giza, the blood of Jesus is going to fire them now.
Pigia kũthayũka kwa Yesu, maandĩkĩtwo na ũsumbĩ wa Thakame ya Yesu Ĩkũthiĩ mabuta.
The blood of Jesus is going to send them home.
Thakame ya Yesu Kũthiĩ matũma mũciĩ.
Ninaona wachawi wa familia yako wakiulizana, tutaenda kusema nini? Twendi kwa siata na ni wasoma amina, twendi kwa siata na biashara yake inaendelea vizuri, tutaenda kusema nini? Na ameolewa vizuri, tutaenda kusema nini? Na naona anaendelea vizuri. Wanaulizana maswali, ikiwa ni makũlyo, twendi kwa siata, twendi kwa siata, twendi kwa siata, tutasema nini?
Ai.
Shala baba. Malaika wa Bwana akaona wale wanawake wamekuja.
Malaika Ona lana kamoka.
Sikia nikwambie, Mary Magdalena na Mary yule mwingine, Biblia inasema malaika akawaona, wakapata, wakaona, wakakutana na malaika akiwa amekalia lile jiwe.
Kesa Mary Malaika makwata makomana na malaika Ekalile
Baada ya Yesu kufufuka, Ivia athivingilicha na alĩkalĩla.
wa Yesu kuthayũka. Sio siwe na ikele niki kaido chakwekela sonde kila kisiana yako mwendo kulikalila mwendo kuikalila uki no ekalia malaika makulia edukesha
Hii ni ibada ya kukalia chochote ambacho kinazuilia maisha yako. Yesu analikalia. Yesu anakalia mihadarati, ameikalia juu. Malaika akawauliza, sikia hii, nataka kukupea jibu ambayo utaenda kujibu.
enda kunengo sungu au yasuma kwenu
Hawa wachawi wa kwenu, hawa wafunga mashini wa kwenu, wanapokuuliza kwani ulimaliza masomo, waulize nikimumbangola withayo kati wa alaku, nikimumbangola withayo kati wa alaku.
asuma yo nasema imo makwenu makukulia omini kisomo umakulia ai kwa yule mmoja lakini ndani ya Yesu
Maana Kristo alipofufuka alikutoa katika kaburi, na kama alifufuka ulifufuka pamoja na yeye.
anamiebuka nena nunadhayukie unadhayukie pamoja
Wao wanakutafuta katika kaburi, lakini Yesu amekufufua.
kumama kuba ni Yesu lokudhayukete kumama ku Yesu akikufufua.
Mekumanda kaburini, nake Yesu nokudhayukishe asakatapakata
Ai,
nikiao imomangala methayo
kwa nini mnatafuta walio hai
kati wa alaku.
katika wafu?
Geukia mwenzako mwambie, I'm no longer in the grave.
Geukia mnano wema kole nyandike bunene denge ndike bunene denge nyandimo sekeseke ndimo sekeseke ndimo sekeseke ndimo sekeseke katika soko ndio mwe asumio ndio mwe ulo asumio ndio mwe ai ndio mwe kwasu ndio mwe kadosu
Mimi siyuko kwa kaburi tena. I'm no longer in the grave. I'm no longer in the grave. I'm no longer in the grave. I'm no longer among the dead. I'm no longer among the drunkards. I'm no longer among the chewers of the cud. I'm no longer Rapuka Sakata. I'm no longer the harlot. I'm no longer the prostitute. I'm no longer. Mimi sio mmoja wa wale ambao wanatembea usiku wakilewa.
ndio wala alameo
Yesu ameniokoa na akanitoa katika kaburi.
Yesu nundangete akamumia ukebulini ai
Jambo lingine ambalo Yesu anafanya akifufuka kwa maisha yako,
kino kingi Yesu kwika athayuka thayuni waku yayasya ila maania masisya kila maonia nilango
maandiko yanasema walipoenda walichungulia kwa kaburi, kile walichoona ni ile nguo ya maiti aliyokuwa amezingirwa nayo, ameiacha pale, na anaonekana akiwa na nguo nyingine ya utukufu.
pingi tunayo etiebo kaina mbunge ya utayo Yesu athayuka thayuni waku
Kristo akifufuka kwa maisha yako anakubadilisha mpaka mavazi, anaondoa mavazi ya aibu, anaondoa mavazi ya kuchekelewa, ametanga nguo zako Mungu masokata, anaondoa mavazi yaliyoraruka, mavazi yaliyoraruka Yesu anayaondoa, maana hawezi kuacha ukiwa unanuka mavazi ya shida, amina kudayota auweka nguo zao, nguo yotayo, nguo yotayo, nguo yotayo, wala mnaopikishayo waminodayoka.
akwandesha sasa mipango ai atumia mwandamuku mwandamuku Yesu akibeta Mungu na mafuta wenunga mwasema akikupua anakupiga ya utukufu ya utukufu ya utukufu sio kukumbuka kukumbuka ai withayuka mwingi zao withayuka wina mwanzao withayuka yimutheu ai ya Yesu moko maseo.
Unafufuka ukiwa na mavazi mapya, unafufuka ukiwa na mavazi mapya, unafufuka ukiwa umeng'ara. Masakata pakata, pigia Yesu makofi mazuri. Yesu amina kudhayucha
Yesu akikufufua
ambao umetangalile pia yila yesiye maundu maku amina umetange pia nundu nitona utungwa ingi naoi akalekalila amina ulibeta ala manavingite nimatona usio kenge ndatiayo theine analikalia, analikalia, maana wachawi wanaweza rudi tena walivingirishe na wafunike tena.
kwanza nono linalozuia mambo yako akiondoa. Aha, yes, aikia waliofunga wanaweza rudi. Yes, idhikalila idhikalila nundu ino masoke maitinike na maibinga tena.
Yesu analikalia ili hao maaskari wasije wakalivingirisha tena.
Yesu akidhikalila aikalela asikaleme kaitunge amina kwikalela alipokuondoa aha sakati kasoke omye malaya maisha ni mako akikalela kasoke omyoke maisha ni mako kikalela kasoke meke ngwazuku kikalela kasoke meke ngwazuku kikalela kasoke meke ngwazuku kikalela kasoke meke ngwazuku kikalela kasoke.
Akimaliza kulikalia, Yesu aminobe tangathina thayuni waku ndauwekawe woka, anaikalia ili isirudi tena, akiondoa ukahaba kwa maisha yako, anaikalia ili isikurudie tena, akiondoa pombe kwa maisha yako, anaikalia ili isikurudie, akiondoa mavazi mabaya, anayakalia ili isikurudie, akiondoa mavazi mabaya, anayakalia ili isikurudie. Akiondoa mavazi mabaya, anayakalia ili isikurudie. Akiondoa mavazi mabaya, anayakalia ili isikurudie.
Ai, haleluya.
Wapi shangwe na vigelegele?
Anakuja process ya pili,
Okete kindu cha kele.
anakuja kitengo cha pili, akakwia ndinaminana naku nakuekana ila ngũa cia tene bado maika manaka nithambũkĩte thayũnĩ waku na kuekana kila kithiomo cha tene, hawatajua kama umefufuka.
Okete kilungu cha kele. Aha. Bado nikikuacha nayo mavazi. Hautajua kama nilifufuka ndani yako. Kuacha na ile lugha ya hawatakuweka
Nikikuacha na wale marafiki wa kitambo, hawatajua kama umefufuka.
na nyanya mapene. Maikamanya kana uthayũke.
Nikiwaacha ukikula ile chakula ya kitambo, maika manaka nawe mutange.
Na kutia ukele usua tene. Hawatajua kama umeokoka.
Yesu akaveta nguo Yesu akaveta nguo ya kibothia, akaveta nguo ya kuliosoma, akaveta nguo ya thina, akawetia kaburini.
Yesu anaondoa ile vazi, anaondoa madharau, vazi la kukosa kusoma, anaondoa shida, akaacha huko
Hiyo nguo ndio itaachwa kwa kaburi, hiyo nguo ndio itaachwa kwa kaburi.
yote Yesu itwa kabulini tuthie mwe ai
Sisi tunaenda na Yesu. Hiyo nguo ya madharau ndio inaachwa kwa kaburi.
Yesu yake mubia nitwa musekesekene twithayukana mwenye Manatumia kuingiba
Sisi tunafufuka na Yesu. Haijalishi tutatoa manguo mengine wapi, bora tuache hiyo ya kudharauliwa.
tutilisha bulwa
Paibando tukuona Yesu ndaetewe ngua ende tunamwonye na ngua bukendo makakula ukumya, bukendo makakula ukumya waminodhayoka yeye akewe uletewe kile unahitaji, usitake kujua utakula nini wala utavaa nini.
hakuna mahali Yesu ataenda Yesu ili tuomona kainge. Aha, usijaribu kifufuka. Yes, watu wa kila wenda ukendamanya ukayachao ukegesao ibayase onangobisayaya maiwa asigeva ili ni siasa ai kenda kwe alokegesha Yesu inaku ena kumoya aidayuka aidayuka kila kindu
Maandiko anasema hata ndege wa angani hawapandi wala hawavuni, lakini wanakula. Masekete, usitake kujitaabisha ya kwamba utavaa nini. Yesu yuko na wewe, Yesu yuko na wewe. Akifufuka anafufua kila kitu. Usikie kelele ya watu waliofufuka.
niwe kelele wandu mathayukite.
Uthayucho wa Yesu wina vinya.
Ufufuo wa Yesu kuna nguvu.
Parasakata. Yesu akifufuka kwa maisha ya mtu
Yesu athayuka maisha ni mamundu.
anapoirukie kwa mwana kimamai
Alifufuka kwa mwana mpotevu.
ila mituna isaku yandi ya kwasa
Ile miti ambayo alikuwa anakula, akafikiria, akaona hii ni chakula, lakini sio ya huko kwa baba, sio ya mtu ambaye amefufuliwa.
aswania ona uno leu lakini tiwa kwasa leu tiwa mundu muthayuce amwa kucoka kwethe kula kwesa wasindu nzeo ekuya kilikoni kwake amukuvyala mekwethe wakwa chome uyanesa malio yale wanguwe mundu wesilota waminothayuko ni Kristo asekuja mpaka diet yakulu akatabadilisha mpaka diet wesali umulanite mundu wako leo thayucho ukikubali Yesu afufuke kwa maisha yako, utakula kama tajiri, utakula chakula cha kitajiri.
Kama kurudi kwa baba ambao watu wanakula vizuri. Kauliza kwa akili yake, wafanyikazi wangapi wanakula vizuri, wanakula chakula ya nguruwe, watu wa huku ukifufuliwa na Yesu badilisha sasa leo unakula chakula shida kila Yesu kayuni wako kaya kaya wadhui
Masakatakata. Wacha nikuambie kitu moja, shetani anafanya na watu.
kama tabia kitu kimoja satani enda wikale kukombani wimo wau wezi sibitali
Shetani akitaka ukae katika utumwa, ukigonjeka na unaenda hospitali, daktari anaingiwa na roho ya shetani, anakuambia usikule nyama, maana ukiikula utakufa.
daktari eli kwa nini haikutabia ukaye nyama nondo wa mea nokwa ukaye moso nondo wa sia twende nesa ukaye matunda nondo wa ya wakunimulika Yesu na kesho wathayuka ndani ya Yesu sonde kila ulimwengu Yesu no kukwitikilia
Usikule maharagwe, maana ukikula hautaendelea vizuri. Usikule matunda, maana ukikula maisha yako yataingia hatarini. Naye Yesu anasema ukifufuka ndani ya Kristo, kile ambacho ulimwengu umekunyima, Kristo anakuruhusu. Mundu wa slaughter,
mundu wakono
kila mĩao ya nthĩ ĩkũvatĩte,
kila sheria dunia imekunyima eyathayuka maisha ni maku
Yesu akifufuka kwa maisha yako anakuruhusu kukula nyama.
aonenga alingilia yako ya nyama haikutabia chochote kilicho chukua na kukula na kushukuru Mungu.
Anakuambia kila kindu chonde na kukila pamwe na kutunga muvea maandiko measyo daktari aminogo mata akutavye babandikitwe kana ndukaye, lakini Yesu anakwambia chochote unachopata kula pamoja na kutoa shukurani.
Biblia ya Yesu daktari akikunyima akuambia ni wapi kana kwamba usiku Yesu yakutambia chote kila ukwata iya kutunga mubea.
Maandiko measyo kama ni nyama kula pamoja na kushukuru.
Biblia inasema hivyo kethani nyama osabamu na kutunga mubea Ai.
Have Sasa ni kithyomo cha mumaitha kwamba twaisukale ni kithyomo cha nthi kila ndakitali upatite ndunindi kusioka bwingi wenindi uka kwa Yesu au nenge wengelea.
Aha. No kidomo chako Aha. Yes. Aha. Akupe nafasi. Ai.
Yule aliyekuwa amegonjeka ukoma,
Ula wa waite wa mangu.
mojawapo wa wale 10,
Kumwe katika ale 10.
aliporudi kushukuru kwa Bwana,
Lewa sio kikutungia mwenye mubea.
aliambiwa kitu tofauti na wale 9.
Atabo kindu kibathukanio. Na rangi kienda.
Aliambiwa, enda ukajionanishe kwa makuhani ya kwamba umepona.
Atabo ate. Enda kayonanie. Kwa dhambi. Kana wimobosye.
Nataka kukutuma mtu wa slaughter ambaye umeingia kwa mkutano.
Enda kutuma mwana
Nataka uamini habari ya Yesu.
enda wikiobo wa Yesu.
Enda ukeona ndiye yu kana Yesu nukutethetie.
Enda kayona. Yesu amekusaidia.
Toka hapo na imani, toka hapo na imani.
Wila mwikio. Bwana mwikio.
Kile ambacho daktari amekunyima, enda ukamwewe kukosie waenda ukimenge akitaka, let him examine you.
Daktari uko matete. Enda kumwambia umepona. Akitaka apime tena. Aenda. Ikakulima nenge.
Akupimenge.
Akupime tena.
Yesu wonenga na elingilia wakila kilo kitwe.
Mungu ndiye anapeana nafasi. Na kile ambacho
Yesu wonenga na mwana wakila kilo kitwe.
anapeana nafasi. Ukule kile ulinyimwa.
Yule mwanaume alipokuja kwa Yesu kushukuru, akaambiwa na Yesu, najua kijiji hakitaki watu wa aina hii, maana ugonjwa wa ngozi na unaweza paka hawa watu.
Wakie kwa Yesu. Utunga mubea. Ewe ni muyai. Nende situone kwenda maku. Nondo uno huwa kikale. Na unutana kwa nataka nikutume.
Yule ndio kutuma alama na kuita malisobu na naku yendo kama Yesu ni wa unenga lingilia alama na kuita ndwambo na namo endo kama yake wina barua, wina permit.
Waliokuambia watu wasingana wewe. Ukamwambia Yesu amekupa nafasi. Waliokuambia huwezi ingilia, enda ukawaambie uko na barua. Una barua.
You have the permit from Christ Jesus.
Wina ligilea kama kwa Yesu Kristo.
Amen. Wewe kitu ya kuipata wewe tukisha watu na daktari aweka.
Ulisikiza sauti ya daktari peke yake.
Kile ambacho ulimwengu unataka usikule, Yesu anataka ukule.
Kila nduete kwenda wewe. Yesu endaye.
Kile ambacho ulimwengu unakunyima, Yesu amekwambia go and check with thanksgiving.
Kila ndi kubata. Yesu yasiaye. Enda wose. Na kutunga mubea.
Hiyo maharagwe unasema inaleta answers.
Boso Yesu. Wasilisia taita mtaka.
Yesu anakwambia go and check with thanksgiving.
Yesu ekwea. Enda wose. Na kutunga mubea.
Hiyo masakata amosakala, Yesu anakwambia go and check with thanksgiving.
Ai. Ai. Yesu ekuya enda uye na kutunga mubea.
Onange mabatiwe kanisa ni mumaitha mewa maikaenda mwendo mwasa na kanisa waku wi pandu ma kilomita kimwe ukwia pastor nyemao makwa ni maemie daktari anambie ndikambilo chalo kiasa nienda ukwia Yesu ni woko kunenga mwana amekuja kukuruhusu anza kuenda kwa kanisa uabudu Bwana pamoja na kushukuru.
Hata wengine wamenyimwa kwenda kanisani na wakaambiwa wasiende. Aha. Aha. Yesu amekuja kukupa nafasi. Wako ulenga Uthi kanisa. Uthaithe Mwĩai. Pamoja kutunga mubea.
Yes,
Yes.
pamoja na kutunga mubea, pamoja na kutunga mubea ya mwe nino kaingi Yesu nino kaingi daktari anambie ndikakwesi ndungito uito wa kilo kimwe na Biblia ni ya kilo, anakuambia usibebe, anakunyima mpaka kubeba Biblia, anakunyima mpaka kubeba Biblia.
Pamoja na kushukuru. Yeye ninaoka. Bwana nimekuja. Daktari aliniambia nisibebe vitu nzito. Uzito wa kilo moja. Lakini hii Biblia ya kilo. Anakuambia kupata mpaka kubeba Biblia. Sawa kwa Biblia.
Yenda ukaambia makuhani Yesu ni waunenga permission.
Endo kalabia dhambi. Meno wa kunenga lingilia.
Iparakatarabazuka. Yesu akifufuka kwa maisha ya mtu,
Mwe yadhayo kadhayo ni wa mundu.
mundu akwata permission.
Huyo mtu anapata nafasi.
Miomo ya mio pinguka ya mawia Yesu aunenga ubunguo maandiko sate ila Yesu nakuya na afika mwelele hizo siku tatu hakuwa kwa hiyo kaburi, alikuwa ameshuka kuzimu kuchukua funguo za mamlaka.
Milango iliyokataa kufunguka ya kazi anakupa funguo. Biblia inasema kupa na kaenda kwa magereza. Na hizo na ibuke bulene. Aya da hiyo uimone. Sasa Mungu asaidie.
Kwa hivyo sio kuzikwa. Yesu anathe chukua uimone akoso funguo.
Ikuka. Ayenda kukusimu kuchukua
Kwa hiyo Yesu hakuwa amekufa, alikuwa ameshuka kule kuzimu kuchukua funguo, funguo za mamlaka.
Yesu nanakwite anekitothenga kuya uimone kwake Mungu. Mungu wa Yesu anayuka akunenga Mungu haikuya endo bingwe mamosi oimingu.
Yesu akifufuka anakukabidhi funguo, anakuambia enda upishe hiyo mlango, milango imefunguka, enda ukabinguse mwamosu, kila kitu iko sawa.
Yes, kila kindu ki sawa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Syĩtwanĩ ya Yesu.
Yesu ni mwaminifu.
Mwene mweke.
Akifufua maisha ya mtu, maisha ya mtu inapata permission, inapata permission.
Athayũũkya thayũ wa mũndũ. Mai thayũ wa mũndũ. Wikwata lingilea. Wikwata lingilea.
Kindu kutamani kenda ndi kwa Yesu ukachona na andu angi.
Kĩndũ kĩu kama uko kwa Yesu utakuwa unaiona na watu wengine.
Hiyo kazi unaitamani, kama hujafufuka pamoja na Kristo utakuwa unaona watu wengine wakiwa kwa hizo kazi.
We Yesu kwenda. We motha kama na Kristo. Ukona mema uyana mutwano kwenda.
Hiyo ndoa unatamani, kama hauko kwa Yesu utakuwa unaiona kwa wengine.
Kila nthini wa Yesu ukawona kwange.
Lakini ukitaka ruhusa, ukipata ruhusa, ukitaka ruhusa, ukitaka ruhusa, njoo kwa Yesu, kwa Yesu akupe ruhusa, akupe ruhusa, akupe ruhusa, akupe ruhusa.
Ili wakwata mwanya. Wakwata lingilea. Wakwata lingilea. Wakwata lingilea. Kwa Yesu. Kwa Yesu. Akunengeligelea. Akunengeligelea. Ligelea. Ligelea.
Lakatakata
Hai.
masakata pakata rabayanta. Njoo kwa Yesu akupe ruhusa ya kufungua biashara unayotaka.
Uka kwa Yesu unengeligelea. Wako bingu yola wenda.
Njoo kwa Yesu akupe ruhusa ya kusoma mpaka mahali unataka.
Uka kwa Yesu unengeligelea. Wako bibala kwenda.
Njoo kwa Yesu akupe ruhusa ya kuweka biashara unayotaka.
Uka kwa Yesu unengeligelea. Wakwiki yola wenda.
Njoo kwa Yesu akutafutia marafiki wanaokufaa.
Uka kwa Yesu akunenge anyanya seo.
Njoo kwa Yesu akupe ruhusa ya kupona.
Uka kwa Yesu akunengeligelea.
Njoo kwa Yesu akupe ruhusa.
Wakuwa uka kwa Yesu akuneligelea.
Piga magoti hapa. Njoo kwa Yesu akupe ruhusa, akupe ruhusa, ruhusa ya kupata afya.
Uka kwa Yesu auneligelea. Akuneligelea. Regelea. Nikukwata wema.
Njoo kwa Yesu akupe ruhusa ya kupata akili timamu.
Uka kwa Yesu akuneligelea. Wakukwata akili seo.
Njoo kwa Yesu akupe ruhusa ya kupata diet ambayo ni ya kweli.
Uka kwa Yesu akuneligelea. Wakukwata ulani wawo.
Njoo kwa Yesu akupe ruhusa ya kupata afya.
Uka kwa Yesu une mwanya wakupata wema.
Njoo kwa Yesu akupe ruhusa ya kupona kwa jina la Yesu Kristo.
Uka kwa Yesu aune mwanya wakuboa shetani ya Yesu.
Masakatakata.
Ai kwa Yesu
Njoo kwa Yesu akomboe maisha yako, akomboe familia yako.
atangie musi waku.
Njoo kwa Yesu akomboe watoto wako.
Uka kwa Yesu atangie ciana ciaku.
Njoo kwa Yesu akomboe mume wako.
Uka kwa Yesu athayo wako kwa Yesu aumye kiburi wetule thayo waku.
Njoo kwa Yesu aondoe kiburi kwa maisha yako. Njoo kwa Yesu akomboe, akomboe.
Kwa Yesu ato atangie.
Piga Yesu makofi. Just surrender to Christ mpaka nimalize kuhubiri. Kristo atakubadilisha ukiwa hapo.
Mwiye kusenza shetani ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Just sit down here. Christ is here to heal people.
Mwiye babo shani
Na mwenye atatoka hapo maisha yake yanakuwa mabaya kuliko yalivyokuwa.
yona hai ala kauni kana mtu shetani ya Yesu.
Kaa hapo mpaka Kristo akubadilishe. Kwa jina la Yesu Kristo. Kristo akibadilisha maisha ya mtu, maisha yake yanaondoka harufu mbaya na anaanza kunuka vizuri.
Mwiye asenda thayo wa mundu muke muthuku makambio nyumba
Yesu akiamuke museo thayuni wa mundu nakavetanga kivuthia andu makambia kulania kanunita munenea kutevito yasiata andu matoka sherehe yaku maikulania watasema nini?
Aha. Watu wanaanza kuuliza. Aha. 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 Aha.
Kuna watu watakuja kwa graduation yako wakiwa wameshangaa, wanasema nini?
Wakasiata. Kana makoka. Aha. Masenete. Makasiata.
Wengine watakuja katika kununua kwa biashara yako, maishani wa mekuyata, watakuja kwa kazi, ofisi ambayo utakuwa umeajiriwa, utakuwa bosi wao, watakuwa wanashangaa sasa, watainama namna gani?
Enge makoka. Tene. Biashara ni watu. Maisha watakwambia nini? Makoka uyane. Ubisiola. Ukela we mwanike. Ukela munene. Kasema. Hey. Wewe hata.
Ndugu zake Yusufu walishangaa, watakuja kumwambia nini?
Ah. Masema. Moka mwata.
Na walimuseti masaria wai na ukombeata na ni mambo muganeiye.
Anima Masema watamwambia nini? Ah.
Walishangaa, huyu ndugu yetu tutamwambia nini?
Masema mwana nyawito tukamuyata tukamuyata nitamute edhaimu wewe ukomyone ye tutamwambia nini?
Tutamwambia nini? Na tulimuuza akawa mtumwa nchi ya ugenini, ni mwana wa mwaitu, tukamwita yuni wa munene wito, tutaenda kuinama.
Ndio mkubwa wetu tukathie kumana Yesu amatana haina bata yani namwekeye namwekeye ikuma umone imoya na mwitulia imoya na mwitialia adekala ewe ene mumulache ekale bano pamwe na kwa ya Yesu
Yusufu akawaambia, haina haja, mimi niliwasamehe, mimi niliwasamehe. Kuanzia leo mtakula na msaze, mtakula na mubakishe. Atawacha hivyo, endeni baba yenu mumulete, atakaa hapa pamoja na mimi kwa jina la Yesu. Inua mikono yako uombee hawa vijana mahali popote ulipo.
ile moko makuboye mwana bonde balawi hai
Masekete paranta. Wale ndugu tuko pale, brother, naomba tu tukuje upande huu tuombee hawa ndugu kwa heshima za Bwana.
ebatulengeva tuboye konde wanasa sitwane ya Yesu
Mchungaji, naomba tukaribie hapa.
ukumangaini kule tutenge
Mwingine aliye hapa Na nataka maisha yake yarejee.
Na nukwenda thayu wake utungiwe.
Maisha yake yarejee katika sura ya Bwana.
Thayu wake ucoke mugwanone wa Ngai.
Naomba ukaribie, maana tuko hapa siku hii ya mwisho.
Kiboyo thenge. Nundu twi va muthenya wa mwisho.
Hakuna siku ingine, hakuna siku nyingine, hakuna siku nyingine.
Kai muthenya ungi. Kai muthenya ungi. Kai muthenya ungi.
Tuko hapa, jiwe lako Kristo anaenda kuliondoa.
Twi vano. Ve. Iwe yaku niyo iwe na maisha yako inaenda kuondolewa na Yesu anaikalia, anaiondoa.
Ivia lila lipingite thayu wako liendete na kuletwa kwa Yesu aiyekalila amina uliveta aendete na ulekalila.
Yes.
Inua sauti yako, omba, ambia Bwana akumbuke wa vijana hao wametumika kuwakilisha vijana wote wa slaughter, wamejitokeza kuwakilisha vijana wote wa slaughter.
Ndio kuboya ya mwiya kumbuke anaine situmika kuanania anake monthe maba ni mayumilia kungamia imana cionthe ciaku ai
Shadabakata rabakata, omba kwa lugha za dini, ambia Bwana achilie uwepo wake.
oya kweyumba ya mwiya lesha withianu wake ai
Rakata rababa tekekekekeka lakatolipakata. Bwana, vunja kila nira zote, vunja kila pembe zote, pembe zote za kuzimu zikakatwe na nguvu zako.
kila ya cionthe cia wimo ciatiliwe ni vinya waku
Kila uinukilekia ili ukatese wateule.
kama ya athei maku ni mathayo kule twatwalika
Maandiko yanasema wateule wako wanafufuka, makaburi ya hawa ikafunguke, kaburi waliowekwa ikafunguke, na waita kwa majina yao, majina yao wakatoke kwa kaburi kwa jina la Yesu, wakatoke kwa kaburi kwa jina la Yesu.
twathayuke namamete masitwa mao makome kavulini shetani ya Yesu makome kavulini shetani ya Yesu natanga saumu mulilomekeiwe twabinguke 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 shetani ya Yesu ila twake twabinguke twabinguke metho makone akili cio ciathacwe shetani ya Yesu shetani ya Yesu shetani ya Yesu natangaza
Natangaza usiku wa leo, kaburi waliowekwa ikafunguke, ikafunguke, ikafunguke kwa jina la Yesu. Kaburi waliowekwa ikafunguke, ikafunguke, macho yao ikaone, akili zao zikafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza akili za huyu zikafunguliwe, zikafunguliwe, funguliwe,
iliko ciathacwe athacwe
ikafunguliwe, akili yako ikafunguliwe kwa jina la Yesu.
uthacwe akili yaku ikathacwe shetani ya Yesu thacwa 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 shetani ya Yesu thacwa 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 shetani ya Yesu thacwa thacwa shetani ya Yesu kyonthe kĩrĩa kyathacwe kyalikange
Funguliwa, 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 funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa kwa jina la Yesu. Chochote kilichokufunga kikafunguliwe, kikavunjike kwa jina la Yesu, kikafunguliwe.
shetani ya Yesu kikathacwe kila kyakwavie vinya wa ũimũ sikacoke acoke ũimũnĩ kila maveva onthe ma ũndũ
Kilichokufunga, nguvu za kuzimu zikarudi, zikarudi kuzimu. Kila maroho yote ya wazimu, maroho yote ya mihadarati yakakuachilie, kila maroho yote ya uchawi yakakuachilie kwa jina la Yesu.
makaoleche mauoni makaoleche shetani ya Yesu
Funguliwa
thacwa
kwa jina la Yesu Kristo,
shetani ya Yesu
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
shetani ya Yesu shetani ya Yesu nakwiyaya bonthe bala wivithite maisha ni ma mwanako uma oyu uma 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 ibina yaku ni thelu ibina yaku ni thelu ni thelu
Na kuamurisha mahali popote umejificha kwa maisha ya ukijana, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka, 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 toka. Wakati wako umeisha, wakati wako umeisha, wakati wako umeisha. Your time is over. Your time is over.
yaku ni thelu uma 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 uma
Get out now. Your time is over. Get out. Get out. Get out. Get out now. Get out now. Get out. Get out. Get out. Get out now. In the name of Jesus.
Shetani ya Yesu
Get out.
uma
Kaburi yako ifunguke usiku wa leo.
kivuli kaku kabinguke
Mavazi ya mauti iondoke.
wasaki sume
Kila nguo ya kifo Kristo ndio. Mavazi ya mauti ikaondoke.
wasaki makabetwe nakunika na
Ninakufunika kwa mavazi ya utukufu. Sasa kuanzia leo Kristo yuko ndani yako, akakufungue, akakufungue.
kuma Yesu ndini wako akaulasie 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 Yes sikausyokie
Masakata fahamu zako zikurudie. Shalabakata kata kata kata. Every power from the kingdom of darkness that is torturing this young man, I now scatter it in the name of Jesus.
kila vinya kuma usumbini wa kivindu ula ukwananga mwanako ninawananga isitwa ya Yesu kila vinya kila utongo kila
Every power, every principality, every bondage now that is torturing this young man, I now scatter it.
kila uthine mwanako ninawananga ninawananga
I send the fire, the consuming fire of the Holy Ghost.
ula wabeba mwanako wanga
Let the fire of God now consume every spirit.
kabia ikatikange
Taka, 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 taka. Akili yako ikafunguliwe
akili yaku ikathacwe
kwa jina la Yesu.
shetani ya Yesu.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza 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 mambo. Yesu ikakuoshe, damu ya Yesu ikavunje kila minyororo yote ya kuzimu.
Sonde
Damu ya Yesu ikavunje kila minyororo yote ya wendawazimu.
ya Yesu ya sonde
Damu ya Yesu ikavunje kila vifungo vyote vya uchawi, kila irisi, kila irisi zikakatike, kila utawala wa giza ninauamurisha kupitia kwa damu ya Yesu.
ya Yesu ya Mungu syao kila woi watilika kila usumiko wa kibindu ninawia kameni ya Uma
Get out now. Get out, get out, get out, get out.
uma uma
Piga nduru, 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 piga nduru ukienda kwa jina la Yesu Kristo,
uma uma Shetani ya Yesu,
kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ya Yesu.
Simamisha. Msalaba damu ya Yesu. Kila shetani anayekataa na maisha ya kijana sasa akafungwe, akafungwe, akafungwe.
Shetani ya Yesu, Shetani ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila shetani anayekataa na maisha ya huyu, maandiko yanasema kitabu cha Yuda, wengine tutawaokoa kutoka kwa moto, huyu anaokolewa kutoka kwa moto.
Ulokolea na maisha mako Biblia Yesu angitukamatangea kuma mwakini unokutangiwa kuma mwakini mwakanu
Palakata. Yesu ulipookoa Loto kutoka kwa moto wa Sodomu na Gomora, sasa huyu akaokolewe, akaokolewe, akaokolewe kwa jina la Yesu.
unokutangiwa atangiwe atangiwe Shetani ya Yesu.
Mwachilie, just leave him. Mwachilie, achana na yeye, achana na yeye. Kama kuna mtu mwingine yuko hapa anataka kukombolewa na Yesu siku ya leo, just come, kneel down.
Ebe nukwenda utangiwa ni Yesu wewe oka
Christ just wants you to surrender your life unto him.
mwenda unengane thayu wako pe ungi wivano nukwenda thayu wake utangiwe mwiyeva nukwenda kutangiwa na maisha mako nimeusensya.
Piga magoti yako. Mwingine ambaye yuko hapa na anataka maisha yake yakombolewe na Yesu, Christ is here. He wants to rescue your life and your life will change completely. Maana Yesu amekuja kutoa watu kwa makaburi, kutoa watu kwa makaburi kwa jina la Yesu, kutoa watu kwa makaburi.
Yesu niwukia kumyando twivulini, kumyando twivulini sitwani ya Yesu, kumyando twivulini ile akivulekela wiki wekala tulianduwe tuliandu nesawe.
Kataa kaburi ambayo umewekwa, hautakaa pale. Piga magoti vizuri, piga magoti vizuri, just kneel down. Mane Yesu ngomane naku abatama kwa mwono wese Yesu mbelukese nambata kimane Yesu ngomane naku abatama kwa mwono wese. Shetani, kazi yako hautaweza hapa. Hii ni maeneo ya Yesu. Yesu ngomane naku
Mama
nambata kimane.
Yesu ngomane naku
Sema Bwana Yesu, inua mikono yako vizuri, inua mikono yote vizuri. Kama unataka Kristo akuokoe, sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nataka uniokoe.
matake
Nimekataa shetani na kazi zake. Kuanzia leo nifanye mwana katika ufalme wako. Sitaki shetani na kazi zake. Futa jina langu kutoka kwa kitabu cha mauti na uliandike kwa kitabu cha uzima.
ene Yesu
Kuanzia leo mimi nimeokoka na ninataka Yesu uingie ndani yangu na unifanye mwana ndani ya maisha yangu, ndani ya ufalme wako.
Yesu wako.
Baba, ni asante kwa maisha ya huyu dada. Ninaondoa maisha yake kutoka kwa ufalme wa giza. Kile chochote kilichofunga maisha yake sasa, ninaweka maisha mapya, ninaweka sura mpya, ninaweka damu ya Yesu ndani yake. Inua mikono vizuri.
Ni mawisiloni.
Ninatangaza ukuu wa Bwana juu yako. Chochote ambacho adui ameweka ndani yako, nakitangazia kuondoka, nakitangazia kuondoka, maana wewe ni wa Yesu, maana wewe ni wa Yesu.
Ililo.
Kila vifungo vyote vikayeyuke usiku wa leo, kila vifungo vyote vikatoke, kila vyakula vyote ulivyolishwa kuzimu vikaondoke, vikaondoke, kila vyakula vyote vya kuzimu vikaondoke.
The Most High God. Heavens your glory, Lord.
Tapika vyakula vyote vya kuzimu, vyakula vyote vya kuzimu, tapika, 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 tapika kwa jina la Yesu.
The heavens declares your glory, Lord.
Vyakula vyote vya kuzimu, tapika, tapika kwa jina la Yesu.
You are the Most High God.
Vyakula vyote vya kuzimu, vomit now in the name of Jesus.
The heavens declare your glory, Lord.
Yesu yuko hapa. Yesu ndiye mwenye hii ibada.
Most High God.
I want you to be aware.
The heavens declare your glory, Lord.
Christ is the owner of this service. Christ.
You are the Most High God.
Yesu ndiye mgeni wa heshima hapa.
The heavens declares your glory, Lord.
Unasikia? Unasikia? Yesu ndiye mgeni wa heshima hapa. Kwa hivyo wewe sio mgeni wa heshima. Are you aware?
The heavens declares your glory.
Are you aware? Are you aware? Are you aware? Say yes.
You are the Most High.
Say yes. Say yes. Say yes.
The heavens glory, Lord.
Christ is the owner of this thing. Barakata.
Hey, we must hey,
Christ is the owner. Yesu ndiye mgeni hapa. Nini umefanyia hivyo? You know whoever sent me here. Unajua Yesu aliyenituma hapa. Yesu amekukula kwa meno. May you be consumed now. Yesu ndiye mgeni wa heshima hapa. Moto wa Yesu kushike. Moto wa Yesu ulambe kila kazi zote za kuzimu. Kazi zako zinaisha kwa jina la Yesu. Kazi zako zinaisha. Kila utawala wa giza ukavunjike sasa na kunyonga kwa jina la Yesu. Na kunyonga sasa. Na kunyonga kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa maisha yao. Toka, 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 toka.
Natongo shani woinauma malatano.
This is not your blood. This is not your territory.
Usema shansia
This is not your territory.
uka
Are you aware of that? Are you aware of that?
natongo woinauma
This is not your territory. This is not your territory. Upanga wa Yesu uko hapa. Unakata kila pembe
shansia
kwa jina la Yesu.
kanyoni
Fire rapakata rakata matorika sakata.
shani
Kila anga yote ya kuzimu ikakamatwe. Inua sauti yako na uombe. Itisha nguvu za Bwana mahali hapa.
Mwayai, mwayai, mwayai.
Damu ya Yesu ikavunje kila agano zote.
Ndotani
Damu ya Yesu ikavunje kila utawala wote wa kuzimu, kila agano zote, kila roho inayodharau nguvu za Bwana ikakamatwe sasa.
mkono wa
Kila roho inayodharau uwepo wa Bwana ikakamate sasa, ikakamate sasa, ikakamate sasa, ikakamate sasa. Moto wa Bwana ukakushike, ukachome kila vifungo, kila wenda wazimu kilichokushika mateka kikashikwa na Yesu kwa jina la Yesu.
Yesu.
Natangaza moto, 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 moto wa Yesu kutoka kwa utosi mpaka kwa unyayo.
Mwaki wa Yesu kuma kuma ngaye
Sasa anza kuhangaika, anza kuhangaika, anza kuhangaika, anza kuhangaika.
kuma odi kuma mwaki wa Yesu odi.
Moto wa Yesu. Hautabishana na Yesu, hautabishana na nguvu za Bwana, hautabishana na nguvu za Bwana. Nguvu za Bwana ziko hapa. Hautabishana na nguvu za Bwana, hautabishana na nguvu za Bwana. You have to obey the power. You have to obey the The power of God.
Yes.
Who are you now? Who are you? Who are you?
Wewe ni nani?
Shalaprakadesekete karanta. Kristo aliyetutuma hapa, you have to obey him and to live. Shalabarekete. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you. It's all about you, Jesus. Naomba wachungaji ambao tuko hapa kwa heshima za Bwana, wachungaji ambao tuko hapa, kama wewe ni mchungaji, just come and let us pray for this girl. She is under captivity.
My God.
Wako atafunguliwa, atafunguliwa usiku wa leo. Hata wewe utafunguliwa, atafunguliwa na Yesu.
Basoni Mwiyai.
Yesu alipotumana mwanapunda afunguliwe, alifungua mpaka mama. Kristo yuko ndani hapa na ataenda kukuokoa. If you surrender your life to Jesus. Unauma na tumbo nini? Unafanya nini? Unasikia aje?
Nilikuwa nimefura tumbo. Nilikuwa nimefura tumbo.
Ulikuwa umefungwa tumbo, umetapika.
Na nimetapika pale.
Kristo amekuokoa.
Eh.
Sema Kristo ameniokoa.
Kristo ameniokoa.
Shout again, Kristo ameniokoa.
Kristo ameniokoa.
Kristo ameokoa maisha yangu. Tamka kwa sauti, aibisha shetani. Sema Kristo ameniokoa.
Kristo ameniokoa.
Kristo ameniokoa.
Kristo ameniokoa.
Kristo amefungua akili yangu.
Kristo amefungua akili yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Watoto wangu watafunguliwa.
Watoto wangu watafunguliwa.
Familia yangu itafunguliwa.
Familia yangu itafunguliwa.
Fahamu zangu zitanirudia.
Fahamu zangu zitanirudia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mimi sio wa shetani.
Mimi si wa shetani.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Na niko hapa kutangaza wazi.
Na niko hapa Kutangaza wazi.
Kutangaza wazi.
Kutangaza wazi.
Yesu ndiye baba yangu.
Yesu ndiye baba yangu.
Shetani mimi sio wako.
Shetani mimi sio wako.
Mimi ni wa Yesu.
Mimi ni wa Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Nimeokoka na nimefunguliwa.
Nimeokoka Na nimefunguliwa.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Ya Yesu moko maseo.
Huyu ni mtoto wako. Unataka kuokoka? Unataka kuokoka? Utaokolewa usiku wa leo. Huyu ni mama yako. Inyakutuomothenya. Tunamtoa katika ufalme wa giza. Yes, utaokolewa pia wewe. Sawa sawa. Na machozi yako itaisha. Piga magoti kwa hapa kwa Yesu. Hapa ni kwa Yesu. Ushapakata. Inua mikono yako. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Najua ulikufa na ukafufuka kwa ajili ya maisha yangu. Ninaomba usiku wa leo ufute jina langu kutoka kwa kitabu cha mauti na uliandike kitabuni cha uzima. Kwa jina la Yesu. Naomba Kristo. Naomba Kristo.
Naomba Kristo waondoe
ukaondoe kila historia yote,
kila historia yote,
kila historia yote
kila historia yote ya kitambo, uandike
ya kitambo, na uandike historia yangu upya, historia yangu upya.
historia yangu Mpya.
Kuanzia leo nakataa shetani na kazi zake, nakataa shetani na kazi zake, nakataa shetani na kazi zake.
Nakataa shetani na kazi zake, nakataa shetani na kazi zake.
Mimi ni wa Yesu.
Mimi ni wa Yesu.
Kuanzia leo nitamtumikia Yesu kwa jina la Yesu.
Mtumikia Yesu. Jina la Yesu.
Nimeokoka. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri.
Moko maseo.
Baba, ni asante kwa ajili maisha ya huyu kijana. Natangaza ya kwamba maisha yake yasiwe jinsi yalivyokuwa. Amekuwa amefungwa pamoja na mama yake, lakini Kristo, kwa uweza wako umefungua maisha yake na ukampa sura mpya. Amekuwa akiishi maisha ya chokora, leo hii yeye ni mwana katika ufalme, kama vile ulivyokubali mwana mpotevu akiwa nchi ya mbali akikula chakula cha nguruwe. Leo hii naomba Bwana fahamu zake zikarudi kwa jina kuu la Yesu Kristo. Shaprakata rabaganda. Enda pale kuna mchungaji akuombea maombi ya toba. Ishapokayanta iprakarasukata. Inua mikono yako. Uliokoka, umeokoka. Unataka kuombea? Sawa, inua mikono yako. Nithasya Mwĩai nema wĩsĩlonĩ ndikang'ale. Nithasya Mwĩai neikelelonĩ ndikang'ale. Wende mbeange, ũthaithe mbeange. Wende mbeange, ũthaithe mbeange. Nithasya Mwĩai nema wĩsĩlonĩ ndikang'ale. Nithasya Mwĩai nema wĩsĩlonĩ ndikang'ale. Nĩkwende mbeange, ũthaithe mbeange. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana, naomba kwa ajili ya huyu mama ambaye ni mfanyabiashara ya kuuza pale bus park.
Ndiyo Bwana.
Namwombea kibali na neema yako katika biashara yake.
Mwĩai.
Kama Kristo, kilichosababisha biashara yake isabaratike ni njia zake zilizopotoka, ninaomba usiku wa leo ukamrejeshe katika njia yako.
Yes.
Naomba Bwana ukamrejeshe katika uhusiano wako na yeye, ili Kristo kilichopotea kikarudi, biashara yake ikapate sura.
Mwĩai.
Kama kuna mtu aliyemwinukia usiku wa leo, ninatangaza ya kwamba kama ulivyosababisha maaskari waliokuwa wanalinda kaburi ya Yesu waanze kuhangaika, wale waliomwinukia sasa wakaanze kuhangaika mahali popote walipo, wakaulizane watafanya nini, maana kazi yao walioandikiwa kuzimu inaenda kuisha usiku wa leo.
Oh God. Yes. Ndiyo Bwana. Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana.
Kazi waliopewa kuzimu ya kuzuilia huyu mama asiendelee inaenda kuisha usiku wa leo.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza mwanzo mpya, natangaza ukurasa mpya kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Bwana, tizama moyo wake na ukafungue chochote kilichofungwa, naomba ukakirejeshe katika uhuru wako.
Ndiyo Bwana.
Isitwa na ndai ya nia ya Yesu. Ngai wakwa kukamanyike kana niwe tutumite slaughter.
Ndiyo Bwana.
Nundu maundu maku Ngai maundu maku methi kusenzia. Ngai wakwa ekokoneke ende ithyĩ tũikoneke.
Ndiyo Bwana. Mwĩai.
Wacha kazi ya msalaba ikaonekane, bali sio kazi yetu.
Ndiyo Bwana.
Kazi ya msalaba ikaonekane kupitia kwa huyu mama. Kazi ya msalaba ikaonekane kupitia kwa huyu mama.
Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kazi ya msalaba kwa jina la Yesu Kristo tunaomba Bwana.
Yes.